Moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vikisubiriwa na mashabiki wa soka wa Young Africans ni kutizama mwenendo wa mshambuliaji wao Lazarus Kambole, ambaye ripoti za mwanzoni kabisa zilikuwa zikiripoti kwamba huenda akatolewa kwa mkopo kunako club ya Young Africans, na ripoti zilisema alikwenda kwa mkopo pale nchini Uganda, lakini final update zimekuja kumuona katika mashindano ya Kombe la Mapinduzi ambayo yanaendelea kufanyika pale visiwani Zanzibar, ambako Young Africans wameondoshwa na klabu ya Singida Big Stars katika mchezo ambao uliweza kufanyika hivyo. So ukitizama kwa kiwango kikubwa zaidi, inawezekana vilabu hivi kubwa kwa sasa haviweki nguvu kubwa sana kwenye mashindano hayo, kwa sababu gharama ya mashindano na ushindi ni vitu viwili tofauti. Performance ya Lazarus Kambole imeonekana kuwashitua watu wengi zaidi. Miongoni mwa watu ambao wameshituka na kuweza kutoa mkono wa kwaheri ni mchambuzi nguli wa soka kutokea Wasafi Media, Edo Kumwembe, ambaye amekiri kabisa na kuandika kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram kutokana na performance ya Lazarus Kambole ndani ya fainali za Kombe la Mapinduzi, Young Africans wanapaswa kusajili mshambuliaji mpya ama mwingine kama mbadala kwa ajili ya kuboresha kikosi chao kuelekea katika mashindano ya kimataifa. Na hii inakuja baada ya Lazarus Kambole kuonekana kushindwa kuleta, wanasema, ile performance nzuri zaidi ndani ya kiwanja ambayo ingeweza walau kuleta motisha tofauti na kile ambacho kimeonekana. By the way, hii sio mara ya kwanza kwa tetesi na taarifa mbalimbali kuzungumza, na sasa Lazarus Kambole atakuwa anatengeneza uwiano mbaya zaidi kwa viongozi wa Young Africans kukaa na kufanya maamuzi ya kuvunja naye mkataba ili yaweze kuendelea. So Edo Kumwembe anasema Kambole hakuna kitu, anapaswa kuachwa na kuvunjiwa mkataba ili Young Africans ipate nafasi ya kuweza kusajili mshambuliaji mwingine. Shaffih Dauda pia ni miongoni mwa watu ambao wameonekana kutofurahishwa na uwezo wa kiwanjani wa Lazarus Kambole, kiwango chake ni changamoto sana. So Young Africans wanapaswa kuimarisha katika eneo hilo kwa kuweza kusajili mshambuliaji mpya mapema iwezekanavyo kabla ya dirisha dogo la usajili katika maboresho alijafungwa. By the way, Kambole alivyokuwa akipambwa, unaweza usiingize timu uwanjani, lakini mwisho wa siku maisha yake ndani ya klabu ya soka ya Young Africans ni kama yamefika tamati, ama unaweza ukasema yamefika mwisho kutokana na kiwango chake kisichoridhisha ambacho kinaonekana kuweza kuingia ndani ya kikosi cha Young Africans. Ripoti za mwanzoni ziliudanganya umma wa michezo kwamba Lazarus Kambole ametolewa kwa mkopo na Young Africans, lakini kumbe Lazarus alikuwa ameondolewa tu kwenye majina ya wachezaji ambao walipaswa kuwa registered na shirikisho ndani ya klabu ya soka ya Young Africans na si kuondolewa kama ambavyo ripoti za mwanzoni zilikuwa zikizungumza zaidi. Na ndio maana Young Africans hawajawahi kukanusha kwamba hawajawahi kumtoa kwa mkopo sehemu yoyote Kambole kwa mkopo, ila wao walichofanya ni kuiarifu kamati ya usajili kwamba wanaondoa jina la Kambole na kuingiza jina la Tuisila Kisinda, na kamati ikaridhia na kufanya hivyo. Sasa kwa nini kamati iliudanganya umma kwamba wamemtoa kwa mkopo Lazarus Kambole? Kuna nini kilikuwa kinafichwa? Walisema hivyo ili kuhalalisha nini? Majibu ya haya tunataka tuyapate kutoka kwa wao wenyewe, kamati ya usajili ya TFF. Ndiyo maana unaona kumekuwepo na hoja tofauti tofauti sana ambazo zinazungumza katika mazingira ya namna hii. Kama wewe mdau unadhani kulikuwa hakuna tatizo na kilichofanyika ni taarifa za kawaida, unadhani ni kwa nini ilibidi utumike ulaghai wa kutuambia ametolewa kwa mkopo? Hii ilifanyika ili kuhalalisha dhambi ya kuondoa jina lake na kuingiza jina la Tuisila Kisinda katika eneo la usajili la Young Africans. Tena kibaya zaidi, haya yanafanyika wakati ligi imeshaanza. Kiufupi, msimu huu kwa mujibu wa kanuni, Young Africans imesajili wachezaji 13 wa kigeni na wote wamepewa leseni ya kuitumikia Young Africans kwa msimu huu. Hatupaswi kulichukulia swala hili la Lazarus Kambole kiwepesi wepesi tu sana, kwa kuwa hatutaki kufikiria mambo kwa upana wake. Tutaona kama ni jambo halina athari wala madhara kwenye ligi yetu, lakini nawahakikishia ikitokea timu moja inayoshuka daraja ikaamua kukata rufaa kwamba ligi haikuwa na usawa na haki na ilikuwa na upendeleo wa timu moja kuruhusiwa kusajili wachezaji 13 badala ya 12 kwa mujibu wa kanuni, hivyo ligi hii ni batili, wanaweza wakashindwa ndani kwa ubabaishaji wa kuficha dhambi ya uwazi katika soka letu. Ila wakisogea mbele hatua moja, tunaikachunguzwa ikabainika Kambole hakutolewa kwa mkopo popote, bali alibaki ndani ya mitaa ya Young Africans hali ya kuwa tayari leseni yake ilikuwa imeshatolewa. Hiyo ni timu itashinda rufaa asubuhi tu, na pengine Young Africans huenda akapokwa alama zote na kushushwa madaraja matatu kama ambavyo kanuni zinaeleza. ITC huwa inaombwa na timu iliyomsajili mchezaji na sio inayomuuza. Kambole kuwa mchezaji wa Yanga asiyecheza ligi kuu haina maana kuwa mchezaji wa Yanga mwenye ITC, kwa sababu bado anabakia kuwa mchezaji wa Young Africans kwenye CAF competition. Yaani usajili CAF unaruhusu wachezaji 40, yani Kambole wachezaji 10 zaidi waliocheza ligi, Kambole anaweza akabakia mchezaji wa Yanga kwa nafasi hiyo, yani kwa eneo la kimataifa, kama Simba walivyowahi kufanya kwa kina Kahata. Tatizo likawa dirisha la usajili wa ndani halikuwa wazi. Ukielewa mantiki yangu utaona uelewa wa hiki ambacho kinaonekana kuzungumzwa kinakuwa ni tofauti kabisa. Kambole hakuwa kwenye usajili wa Yanga msimu uliopita kwenye mashindano yote. Unaweza kuwa mchezaji wa timu fulani ila usio kwenye usajili kwa msimu husika, lakini Ngusha hakuwa kwenye usajili but aliendelea kuwa mchezaji wa Yanga. Sasa unajiuliza kama hoja ni hii, kwa nini Young Africans ilipaswa kuliondoa jina na kamati ikatoa taarifa kwamba kapelekwa kwa mkopo ili jina la Tuisila Kisinda liingie kwenye usajili? Kwa hiyo kama ikitokea timu moja imelishtukia hili na kukata rufaa, iwe ni TFF, inawezekana ikawa ngumu kushinda kwa sababu ya kasumba zetu za uongo na uwazi katika mazingira ambayo yanaonekana. Lakini watu wakienda FIFA kwa vithibitisho ambavyo vinaonekana kuwepo, inaweza ikawa ni hatarishi zaidi hii kwa Young Africans kupokwa alama na pengine kushushwa walau madaraja matatu kwa mujibu wa kanuni ambayo inaonekana kuzungumzwa zaidi na zaidi. Inawezekana hoja zikawa ni tofauti tofauti sana hapa kuhusiana na hii issue ya Lazarus Kambole kuweza kuifanya Young Africans kuwa hatarini katika kupokwa alama, kuvuliwa ubingwa pengine na kushushwa daraja. Ukijaribu kutizama Kambole, by the way, ni mchezaji halali wa Young Africans, tunafahamu, kwa sababu inawezekana akawa na mkataba na Yanga si chini ya mwaka mmoja na nusu, si ndio? Lakini kuwa na mkataba ni jambo jingine, au jambo moja ya vitu muhimu zaidi vinavyotakiwa kukamilishwa au kukamilisha usajili wa mchezaji ndani ya kiwanja. Lakini bado timu inaweza kuwa na mkataba na mchezaji lakini bado isimsajili kwenye usajili wa msimu kutokana na sababu inaweza kuiona hiyo club. Sasa hili kwa Lazarus Kambole na Young Africans liko tofauti. Ndio maana baada ya Young Africans kumsajili Lazarus walikuwa wamesha msajili tayari katika miongoni mwa wachezaji ambao wanapaswa kucheza na kushiriki ligi ya kandanda ya Tanzania NBC Premier League. Ndio maana uongozi wa Yanga uliandika barua kwenda TFF ukiainisha kuhusiana na kuhitaji kuliondoa jina la Lazarus Kambole katika mfumo wa usajili wa wachezaji wale wa kigeni kikanuni 12. Then uongozi ukawajibu haliwezi kuliondoa jina hadi pale ambako wao watakuwa wamemtoa kwa mkopo. Maana yake wamemuondoa katika mfumo na kumpeleka kwa mkopo katika klabu ambayo itakuwa inatambulika, na baadaye nafasi yake sasa ndio ambayo itatolewa sasa kwa mchezaji mwingine. So hapa ndo inakuja. Baada ya kukamilisha hizo taarifa, kamati ikaja ikatoa taarifa kwamba ametolewa kwa mkopo kwenda kwenye club mojawapo pale nchini Uganda. Jambo ambalo lilikuwa sio kweli kwa sababu Young Africans hakuna sehemu ambako wao waliwahi kuthibitisha kwamba wamemtoa Lazarus Kambole kwenda katika hiyo club pale nchini Uganda. Badala yake mchezaji alikuwa yupo viunga vya Avic Town akiendelea kufanya mazoezi na timu. Wakati huo kanuni zinakataza hili jambo kuwa applied kwa sababu tayari mchezaji alikuwa ameshasajiliwa ndani ya klabu ya soka Young Africans. Kwa hiyo tayari ubatili unakuja katika eneo hili kwamba wakati leseni inaondolewa, yani kanuni zinaeleza wazi, ili leseni ya mchezaji iondolewe, maana yake mchezaji anatakiwa aondoke aende kwa mkopo, sio aondolewe jina lake abaki kwenye timu kama ambavyo Young Africans wamefanya. Kwa hiyo kosa lilikuwa linaonekana katika eneo hapo, ubatili unaonekana kuwa katika eneo hili. So na hili ndo kosa ambalo linaweza likawa nufaisha zaidi kikanuni vilabu vingine ambavyo vitashuka daraja kama vikiamua kuweza kulivalia njuga zaidi. Lakini kuwa na mkataba ni jambo jingine, na moja kati ya vitu muhimu vinavyotakiwa kukamilisha usajili wa mchezaji. Lakini bado timu inaweza kuwa na mchezaji wa mkataba lakini bado isimsajili kwenye usajili wa msimu kutokana na sababu inaweza kuiona klabu hiyo, ambapo Young Africans ilimsajili Lazarus Kambole katika miongoni mwa wachezaji ambao wangepaswa kushiriki kwenye mashindano ya ndani ya msimu huu.
Ukienda Kongo, TP Mazembe wana wachezaji zaidi ya 40 ndani ya kikosi chao, wa ndani na nje, lakini kuingia kwenye usajili wa wachezaji 26 ni kazi. Fanya marejeo, Eliud Ambokile, Ramadhan Singano wote walikuwa TP Mazembe na mikataba, lakini hawakuwa wamesajiliwa kwa kucheza ligi. Hii ndio tofauti. Kama Young Africans walikuwa na Yacouba Sogne ambaye ni mchezaji huyu wa kimataifa, huyu alikuwa hajasajiliwa. So anakuwa kwenye idadi ya wale wachezaji 12 waliozidi ambao haiwezi kuathiri kikanuni kwa sababu hakusajiliwa. Lazarus Kambole alikuwa kwenye idadi ya wachezaji 12 akiwa amesajiliwa tayari katika kikosi cha Young Africans. So ubatili ndo unakuja hapa. Nadhani tunaelewana vizuri katika muktadha wa masuala ya kikanuni, na hili ndilo ambalo linaonekana kuweza kuwadhoofisha Young Africans zaidi kwa sababu ni ubatili tu, lakini kwa sababu nchi yetu inaonekana kukumbatia zaidi kwenye masuala ya ukweli na uwazi katika maamuzi kwenye football, hili litafumbiwa macho na litapita tu kwa ajili ya kuweza kuwanufaisha wakubwa. Ili kuondokana na hili, Young Africans wanapaswa kuchukua maamuzi ya mapema zaidi, aidha kumuondoa kabisa Lazarus Kambole kwa maana ya kuvunja contract naye, kwa sababu timu inaendelea kugharamika zaidi kumtunza, kumlipa mshahara. Sasa kwa nini wasimvunjie mkataba tu na wakafikia hatua ya kuweza kuchukua maisha mengine yakaendelea, kama ambavyo ripoti mbalimbali zinaonekana kuzungumza. Maoni yako chini unaweza kushare nasi kwenye comment section, na usahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Unakubaliana na uongozi wa klabu ya Young Africans kuchukua maamuzi ya kumvunjia mkataba kutokana na kiwango chake kisichothibitishwa zaidi ambacho kimechagizwa na majeraha yake zaidi, kama ambavyo ripoti mbalimbali zinazungumza kumhusisha Lazarus Kambole? Drop maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment.